Hapa.
Tayari. Nasoro, naona leo kijiwe mashabiki wa Simba wametawala. Na msemaji wao Ali Shaban Kamwe.
Labda nikwambie kitu kimoja.
Msemaji wao Ahmed Ali.
Mimi nimefurahi kitu kimoja. Kitu nilichokifurahi mimi kwa Yanga mkubwa sana katika Afrika Mashariki na Kati. Kwa sababu ukitaka kujua Yanga mkubwa sana ndani ya Afrika Mashariki na Kati, hichi kitu walichokifanya Simba leo. Kwa miaka mingi walikuwa wanasumbuka waone Yanga inafungwa vipi. Na ndio maana Yanga baada ya kufungwa leo wamekuja kufanya sherehe na msemaji wao, maana hawana mechi na wala hawana sherehe. Kitu walichokuja kufurahi wao Yanga kufungwa. Sasa ukitaka kujua Yanga timu ya design gani, ndio picha unaiona. Sio? Ukiona picha kama hivi unajua Yanga level waliokuwa nayo. Kwa sababu msemaji kaja hapa hakuna kitu alichokuja kuongea cha timu yake. Sio? Na wala hajaja hapa msemaji kuja kuongea masuala ya timu yake. Msemaji kaja hapa kuongea leo kuleta pashuo na kufurahi Yanga kufungwa. Si ushanielewa si? Sasa ukija kuzungumza hivyo ndio utakuja kuona kwa kina Mzalamu wote walikuwa hawajui kama Yanga itafungwa. Yanga ni timu kama timu zingine. Yanga kufungwa ni swala la kawaida. Ila sisi tunachofurahi sisi watu wa Yanga sehemu moja tu. Tunachofurahi sisi watu wa Yanga sehemu moja, kuwa kumbe tulikuwa tunawanyima usingizi, kumbe walikuwa hawalali kwa ajili ya Yanga. Baada ya Yanga leo kufungwa, wanakuja kufanya sherehe. Wanafanya sherehe hii kwa sababu wao wameshindwa kuifunga Yanga. Si ushanielewa mpaka hapo? Kwa sababu wao wameshindwa kuifunga Yanga na wao hawajui Yanga wanaifungaje. Ndio maana leo wamekuja kufurahia Yanga kufungwa na nani? Na Tabora. Vizuri walichokifanya, wamefanya vizuri. Sisi tunaenda kujipanga, ila sisi tunawaambia kitu kimoja, watatufunga Tabora sio Simba. Hii kanayo, kwa sababu password zao si tunazo.
Mechi mbili mfululizo umepoteza jana.
Labda nikuambie kitu kimoja, huu mwezi duniani mabingwa wote wanafungwa.
Yamekuwa hayo tu.
Kwa sababu nakutajia bingwa wa Ufaransa PSG kapigwa, bingwa wa Uingereza sawa Man City kapigwa, bingwa wa Hispania Real Madrid kafungwa, bingwa wa Tanzania Yanga kafungwa. Ndio maana sehemu zote huko watu hawajafanya sherehe. Sherehe imekuja kufanyika Tanzania kufungwa Yanga. Kama uliona msemaji leo kaja kufanya sherehe kufungwa Yanga. Hawana uwezo wa kuifunga Yanga, watashangilia sisi kutufunga Tabora, sio wao.
Vikao jana vimekalika kuhusiana na kocha Miguel Gamondi.
Hakijafanywa kikao cha kufukuzwa Gamondi, wanajipigia kiki wafurahi. Sisi tumefanya kikao cha kufungwa. Sawa, mkubwa akifungwa lazima watu wakae kikao, wajipange, inakuja vipi mechi inayofuata. Hiyo hakuna shida. Gamondi bado mwalimu, hakuna mtu sisi hapa hatumlaumu Gamondi, hatumlaumu mchezaji, hatulaumu viongozi. Sisi tumefungwa mechi. Sisi tumefungwa mechi ndani ya dakika 90, tumeingia kwenye mfumo, tumepigwa.
Nasoro, wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kuzungumza Yanga hii mtaifungaje na hakuna timu yoyote inaweza kuifunga Young Africans kwa hii. Mechi ya pili mfululizo tuliwahi kupiga story hapa. Unaniambia Azam FC alituotea. Vipi naye jana? Kama tumekuotea?
Jana bila kuficha, nawapongeza Tabora. Nawapongeza Tabora kitu kimoja. Wamejipanga, tumeingia kwenye mfumo, wametupiga. Matokeo ya mpira. Mpira dakika 90, tumepigwa kamba tatu safi kabisa. Hatumlalamiki mtu yoyote, tumefungwa mpira. Na ndio maana unaona sisi tumefungwa Tabora, wengine wanashangilia.
Jana uliniambia unataka kwa kiwanja.
Nyoza ubingwa bado. Nasikia mnataka kuhama kiwanja.
Kiwanja hatuwezi kuhama. Na masuala kuhama uwanja sio mimi. Huo kazi ya nani? Ya uongozi. Yanga ni big team Tanzania. Yanga ni timu kubwa Tanzania. Yanga ikifungwa lazima Tanzania ifanyike sherehe.
Imekuwa?
Yanga ikifungwa lazima Tanzania ifanyike sherehe. Ndio kama unavyoona Yanga imefungwa inafanyika sherehe. Hiyo ndio maana ya timu kubwa.
Nyewe ubingwa bado zipo.
Mtu anatuongoza kundi, mtu anatuongoza ligi, ana pointi moja, kama Yanga pointi moja, na sisi pointi tatu zipo kwa kelele, tunakosaje ubingwa? Sio leo tunakosaje ubingwa? Mtu anaongoza ligi kibonde wetu, mtu anaongoza ligi mwembe wetu wa uani, ubingwa tunakosaje?
Kaa nayo hii iweke hii. Yanga bingwa kama Simba katuacha pointi moja. Yanga bingwa, pointi zetu sisi tatu zipo kwa Simba.
Tena anasema hatoki kileleni pale.
Hawana uwezo huo, hana timu ya kumfunga Yanga, na ndio maana leo unaona anashangilia Yanga kufungwa na Tabora, pointi tatu zipo kwetu.